Ave Maria. Tunasikiliza makuna maajabu ambayo Mungu ametendea wale ambayo watashuhudia. Wa kwanza ni Kabira Marie Rose, Paroisse Kavanda, apite mbele. Wa pili ni Kabuo Gertrude, Paroisse Kiabwiri. Wa tatu ni Kabira Charline, Paroisse Kitatumba. Wa ine ni Kabuo Salome, Paroisse Kiabwiri. Wa tano ni Nziabake Gilene, Paroisse Liambo. Ave Maria.
Tangazeni wokovu imara. Maajabu yake Bwana aliye juu imbeni. Ninashukuru makuna maajabu yenye Mungu ashakanitendea na yenye konendelea kunitendea. Ya kwanza, mina shuhudia makuna maajabu kupitia stati ya mwenye heri ya Anuarite. Nilibebaka kitabu kya Anuarite na muko fer pale, kisha nikenda kitia nyumbani, maji ikakuya inaharibisha envelope. Kwa akili yangu ya mfupi nikasema vile vinaishia pale. Nikakamata na niko nasumbuliwa na wafu. Sasa nikakamata neveni ya njia ya msalaba. Wakati niko nenda kwa njia ya msalaba, nikishafika Kulurde pale katedrali, nikamwambia niseme mtumishi, nilibebaka envelope ya Anuarite. Sasa ile envelope ishakaribika, sijue kama nifanye nini. Mtumishi akasema seme ilikuwaka ya ngapi? Niseme ilikuwaka ya operation disi. Nikaitafuta nikaileta, nikiendelea na sala. Wakati niliendelea na sala, ile sauti sisikie tena. Na ile Anuarite akaniambia seme ndakutendeaga chenye uko naomba ukisharudisha ile envelope, na kanitendea. Tulikuwaka natayarisha misa ya kufungulia wababu. Sasa jamani shaka gombana, ilikuwa kisha gombana, tunaendelea kuomba Mungu. Mungu akafanya yaliyo yake, tukakutana nafasi moya, tukaungana na ile presio tukaifikisha kumwisho, tukaungana. Kuna kupitia tu envelope ya majengo. Wakati walitugawanyia maenvelope, wakasema waseme kila mtu atakamata di envelope atena gawanyia wenzake. Nikasema niseme minatwala ile envelope kwa imani tu, sina kazi. Nikakamata envelope disi. Sasa wakati nilifika nyumbani, nikauliza famii, mushakamata maenvelope? Baseme tulikamataka maenvelope siku ya troisième dimanche. Nikasema Mungu, hii maenvelope vitakuwa namna gani? Nikashika maneno yenye mtumishi alisema, na nye benye muko kule mukwe nasikiliza maneno ya watumishi ni baraka. Nikaenda na ile maenvelope disi nikazifikisha nyumbani. Mtumishi akasema seme kila mtu aende tia ile maenvelope fasi anaombeaka. Nikenda tia maenvelope fasi mimi naombeaka kwenye kuko Lourdes lwa.
Wambia.
Ye mama iko nasema ati envelope iliharibikaka, alikuwa naishi mkartie Kalondo. Njo maji ikaingia munyumba ikaharibisha vitu vyote. Njo aliendeleaka kuomba vile Mungu akambariki, akarudisha envelope na jamaa yake ikafunguliwa. Ye mama alisema atamsemea. Ye mama anakia shukuru Mungu kumbe mwenye ashamtendea. Mama naishi analunga mekulifikaka mawakati moya hivi papa namkataza kwenda kumisa. Anamwambia weye usifikake tena MCA. Leo kwe siku ya mwisho. Mama anakuwa nakuya anachore. Sasa fika kunyumba inakuwa vita. Mpaka wanamwambia mkushusha kukazana na misa kwa kutakuwa na kucha mnashimama. Mama akavumilia ile yote, akashikaza tu akakuwa na chore. Papa akatafuta wapelelezi kama mama alichore na watamwambia. Siku sasa kuya huku watoto wanakuwa mhuzuni ambao tena leo hatutalala shute na mama menda MCA. Mama kakazana kafika kuhatua anaheshimia papaye bwanake, anakuwa anasomea kuparuase. Akishatoka hayo anaambia Yesu ati Yesu, nimepitia magumu ya mingi, mwili yangu nabakia hapa, lakini roho yangu nenda MCA. Akaishi mwile masiku tu niko naambia vile Yesu, lakini kwa muujiza papa akasema tishusha kakazana na misa kwa omwe kunyumba kunaisha. Na mama kaitika omwe kunyumba kunaisha juu tunaendaka mbinguni mie peke. Ye papa kastuka akamwambia tikisi vinakuwa vile kwa njia leo ninakufungulia unaanza kwa naenda soma. Alisema hivi alitutawaambia ukikuwa na papa wenyiko vile kama uko papa mama na kukwako vile makali. Endelea kumwomba Mungu bila kuchoka. Mungu halalake modeni ya mtu, lakini kunakuwa na mshimamo moya.
Shalom. Na mie kama nafika hapa nakia shukuru Mungu kumakuna maajabu yenye iko nanitendea. Mtu unaya kusema inakuwa nguvu kwa kuendanzia na njo pale. Maanake mimi nilikuwa na ninaishi mjamaa yetu na hakuna siku tutalungishaka. Maanake kwanza kuwatate yangu, wamama leki, wazazi wa kunizala, hakuna mariage. Kisha mimi na kinakuwa kanisumbua sana. Sasa comment ça fait-il? Ndakuwa nina celebrate tu kuma mariage za wengine. Mimi jamaa yangu hatutalungishaka. Bikakuwa kananisumbua. Njo nikasemaka hapana. Siwezi kuwa nenda tu Buhira muluyenge na mimi nibebe nipeleke hii gumu yangu kumulima. Samwa napataka jibu. Nikakuwa nakia huku Buhira kwanza 2023. Nikakuwa nakuya huku tu ile njo gumu yenyewe nakuwa nalilia Mungu. Nise Mungu uniepushe, maana unitoshe mwa hii kizazi. Siku mwa nifungake ndoa. Ile kuendelea tu kuleta ile gumu huku. Wakatuambia kaseme kama uko na gumu inakutanisha shakuwa nguvu. Unapimaka kwanza kujaribu na beba hata kuma envelope. Unaangalia sama kama Mungu atakusikilia huruma, anajibia kwa magumu yenye uko nayo. Na mimi nikasemaka sasa sina kazi. Hata nibebe envelope. Natosha makuta wapi za kuitia hapo? Tena ingine leo kanisukuma tu isebeba envelope. Nikabeba envelope ya operation $20. Nikaenda nayo tu inapo nakia huku nalilia tu Mungu basi wewe peke unisikilie huruma tu hii gumu unipatie yake majibu yenye iko positive. Mungu akanibarikiaka nikapata ya kidogo ya kutia ndani ya envelope nikairudisha. Mais après zile masiku Mungu alitendea maajabu ya sana.
Deni. Njo akaanja sala ya kuambia Mungu ati Mungu, mie ndajua kama mafundisho ilikuwa kweli, sasa utanipatia chile chenye sikukuwa na wazia. Njo Mungu akampatia mparcelle Mbwatolia na kumjengea mwaye nyumba nzuri.
Shalome. Shalome. Na mimi nakia shukuru Mungu, nilikuwa mgonjwa. Kukuwa mgonjwa nikaenda kwa hopitale, niliendaka lendi. Vadoktere wanakuwa nanishungurukako, nilikuwa nasikia likuku kulisikio. Wakesema waseme ili kuliku kwako ili kulisikio liko fazi ya mubaya. Nikelala, ikekuwa siku ya pili wakekwana kuya wananishungurukako mshambre, wanarudia, wanaita wengine, wanakuya, wanashunguruka, wanarudia. Njo mara moya wakeitaka mwingine akekuyaka akesema mutaliopere hivi na hivi njo mutaweza kulitosha. Senye walinioperaka nikeponaka. Daktari akeniambia kaseme unaombeaka wapi? Niseme nende naombeaka Buhira. Aseme uendake shukuru Mungu, liku kwako lilikuwa fazi ya mubaya. Na mie nakia shukuru Mungu ameniponya, sitachaka kukwana kuya huku Buhira. Na nilikuwaka na niko na franga za kidogo senye faktiri likuya na ingine nashukuru Mungu wafamia walinisaidia kuile faktire. Nasema niti Mungu awabariki kwenye viko. Kama uko kule uko mgonjwa unakuwa na kia shukuru tu Mungu, se basi na mie nakuwa naenda Buhira, basi na mie uniponyake.
Ave Maria. Tunasi padri aje aombee wale ambayo wameshuhudia.
Fungua mikono. Tukiungana na wazazi wetu hawa wanaotoka kushuhudia, tumshukuru Mungu kwa yote aliyotutendea. Hata mbele kutungwa tumboni mwa mama yetu, Mungu alituona, akatupenda, akatufurahia, akatuchagua tuwe watumishi wake kwa namna mbalimbali. Tushukuru kwa neema hizo na kwa zile atakazotujalia katika mchana wa leo na kuendelea. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa manabii, Mungu wa babu zetu, Mungu wa Miriamu, Mungu na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu wa malaika na watakatifu wote, Mungu usiyebadilika, ni wewe tunayeinulia mikono hii tukikushukuru kwa zawadi nzuri ya uzima unaotujalia, tukikushukuru kwa ukingo wako thabiti katika shida zetu, tukikushukuru kwa uzima, uhai unaoendelea kutunza ndani mwetu, tukikushukuru kwa imani ile inayotuongoza katika sala, hata wakati wa matatizo makubwa tuweze kukukimbilia bila kukata tamaa. Na kama tulikuwa tumekata tamaa kupitia mashuhuda ya wenzetu waliotutangulia katika njia hii ya imani, tuweze kukurudilia wewe Mungu uliye mzima wa kweli na wa milele.
Asante Baba, kwa sababu wewe ni mwema sana. Wewe ni Mungu wa huruma. Wewe ni Mungu wa kitulizo. Ndio maana tena saa hii tunapokushukuru kwa yote uliyowatendea wazazi wetu hawa, tunakuonesha machozi, machozi ya wajane na mayatima, machozi ya watu wenye kukumbwa na umaskini wa mno kwa sababu wanakosa kazi, wamekosa wafadhili, wameachiliwa, wametupiliwa, tena wamesulumiwa katika imani yao. Baba, sikiliza maombi yetu, sikiliza kilio chetu leo hii. Upokee maombezi ya Mama Bikira Maria mtulizaji wenye uchungu, Anuarite Nengapeta, kwa ajili ya mkutano wetu huu na kwa ajili ya wote wanaotumainia msaada wa sala zetu wakiwa mbali. Tunakutazamisha pia wale waliotutangulia katika kifo ambao hawajaingia bado katika ufalme wako mbinguni. Wote pamoja nasi uwapanguse machozi, uwape kitulizo, uwape amani na furaha. Ni wewe unaye.